Moja kwa moja nikupe nafasi Martin Kosgei, najua ulikuwa stage ya basi mahali fulani, hivi sasa uko sokoni. Sokoni wapi na ni kina nani umejumuika nao?
Naam, asante sana Nimrod Taabu, kama ulivyosema niko hapa katika soko ya hapa Kericho. Hapa wengi hasa hapa watu wanaohudumu hapa ni akina mama. Tujajua kwa nini wanaume bado hawajajikuza kazi ya kuanza kuuza mboga na kuuza vile vile bidhaa tofauti tofauti hapa sokoni. Na hapa pia nimeweza kuzungumza na baadhi ya wanawake ambao wanasema kwamba chama wanaoifahamu sana hapa ni inafahamika sana kama merry go round. Labda tutasikia tu mbivu na mbichi atueleze merry go round ni gani. Tunaungana na mama moja kutoka hapa soko ya Kericho. Kwa majina unaitwa nani? Alafu tuelezee hii merry go round ni nini, alafu mlianza kivipi, alafu mnaekeza kivipi?
Mimi ninaitwa Lily Chepkemoi. Ni hii merry go round 27 na hii merry go round imetusaidia kwa hii soko yetu sana, lakini juzi vile ilisemekana maongezeka, wengine walijiondoa kwa hii merry go round kwa sababu unajua sasa maisha inakuwa ngumu. Sasa ilitu effect vile ilisemekana mafuta inaongezwa, na hii merry go round imetusaidia sana.
Kwa hii merry go round mko na wanachama wangapi? Alafu ni pesa ngapi ambao mnatoa kwa wiki ama kwa mwezi?
Kila wiki tunatoa 5000 kila mwanachama, na hii 5000 tunatoa watu 22. Hiyo sasa ni kama 110. Sasa kila mmoja anapewa hiyo 110. Sasa hiyo chama imetusaidia sana, lakini kitu ambao tulikuwa tunaomba tu hii government watusaidie kwa sababu ya hii mafuta iliongezwa. Hata wengi wao kwa hii wamama wa hii soko wanaendanga mpaka wanaendanga reserve. Sasa wote si wa hapa town. Sasa
Kama vile umesema mnaekeza 5,000 kila kwa wiki. Kwa kutokana na gharama ya maisha ambayo imepanda juu, kuna wanachama ambao wamelegeza ama wote bado wako laini?
wameonelea watalegeza kwa sababu unajua sasa hiyo kupita watapunguza kulingana na mafuta vile iliongezwa. Sasa watapunguza tuseme hiyo merry go round. Wengine watapunguza, hawataweza kutoa hiyo 5,000.
Naam.
Sasa hiyo ndio shida ambayo tuko nazo hapa kwetu hapa.
Sasa kwa hii merry go round, mkitoa pesa mnaenda kumpatia mwenzenu mmoja, mnampatia idadi ya pesa kiasi gani?
Tunampatia 110. Sasa hatujui sasa vile tunaweza endelesha kwa sababu mafuta vile imeongezwa, hiyo tunaona itadhuru. Hiyo ndio sasa tunaona, sijui serikali watatufanyia aje. Na hii hapo ndani inanyesha sana. Sasa hata vile tuko hivi soko inanyesha hapo, hatuna mahali pa kukaa pazuri.
Na kwa nini mnaita?
Tunamuita merry go round kwa sababu tunaenda kwa kila, tuseme kama mtu mmoja tunaenda kwake, kesho tunazunguka yani. Sasa hiyo ndio maana tunamuita merry go round.
Alafu kuna pesa mnaongeza juu kama zawadi ama ni hiyo yenye mlikuwa mmeichanga?
Hiyo yenye tunachanga tunaongeza 100 juu, hiyo hatuhesabii kwa sababu hiyo 100 ananunua chakula ambayo tunaenda kukula pale, kwa sababu hatuendi bure na hatutoki bure, lazima tukule.
Inaonekana hii kazi ya kuuza bidhaa kama hizi, kuuza mboga, ina pesa nyingi sana. Kama mnaweza 5,000 kwa wiki, basi wewe pia unaweza kumshinda hata
Yenyewe hatuwezi sema ni mbaya, biashara yenyewe tunafanya, lakini makosa tunaongezewa hiyo pesa. Sasa hiyo tunaona tu inaweza kudhuru, lakini tunaweza panga vile tunaweza fanya. Sasa hiyo ndio shida tu, otherwise sisi tunafanya kazi tunaona si mbaya.
Na umesikia huenda ikawa changamoto kwa wakazi wengine ambao bado wanaketi wakisema kwamba hakuna kazi, na hapo umesikia kwamba wanawekeza hata kwa wiki moja wanapata shilingi 5,000. Akina mama hawa tu kutoka soko ya kaunti ya Kericho. Nimrod, hayo tu ni baadhi ya maoni ya kina mama hawa, na kwa sababu ya mvua nitaweza kurudisha kwako studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.
Martin Kosgei, asante sana kwa kujumuika nasi tena kutoka Kericho kuzungumzia masuala hayo. Tumemsikia mama huyu akizungumzia sana masuala ya merry go round, njia tu nyingine ambao wananchi wanatumia kuweza kuwekeza ama kuweka akiba mapato ambayo yanawafaidi siku za usoni. Maswali ni mengi, endeleeni kutuma, nitakuwa na muda mfupi tu kutoka sasa niweze kusoma baadhi ya maswali.